Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Yanga watoboi bwana, 90% kutokutoboa, 10% wanaweza kwenda mpira unadunda, lakini Yanga kutoboa bwana ni trailer tu. Sababu yani wajiandae, kuna msiba unatokea kati ya saa 4 na saa 6 leo kuamkia kesho, na msiba matanga yatakuwa pale mtaa wa Jangwani na Twiga. Dokta Mkuu Ibenge, Yanga mahututi kalala kitanda cha ICU. Dokta anaingia ndani, manesi nipisheni nimpime mgonjwa wangu. Katoa mashine ya kupumulia, ndugu yetu wenzetu anatobolea watu. Mwanaume kaja chumbani kwako kakugonga mbele ya mkeo kaondoka, we kwake unamfanya nini? Kwako ameshinda kujitetea, kwa mwenzio utamfanya nini bana? Hii ni trailer tu. Wasijipe moyo, ubaya ubwela amekwisha. Tuongee mambo mengine ya Yanga hamna tena hapo. Yanga kutoboa trailer tu.
Kwa nini unazungumza hayo wakati Young Africans wamejinasibu kufanya vizuri wakiwa ugenini?
Kufanya vizuri ugenini mwaka gani? Mwaka mara mwisho 2022 kufanya uzuri. Mwaka gani afanya vizuri kumfunga mtu bana? Zaidi ya kudraw na Mamelodi kufungwa na penalti hivyo. Mwaka jana. Haya lini tena amemfunga mtu 2022 huko USM Alger goli la penalti la Juma Shabani. Lini amemfunga tena mtu ugenini?
Wanazungumza kwamba wameshajipata kwa hivi sasa.
Wajipate nini? Wajipatie wapi? Kujipata kutokea wapi? Wajipatie wapi? Wamepasuka hapa. Wamepasuka na MC Alger. Yaani hawa ni mfamaji, mfamaji aishi kutapatapa. Tuzungumzie habari zingine sio za Yanga. Yanga habari imekwisha.
Kwa nini unajiamini zaidi kuzungumza kwamba Yanga hapati ushindi?
Ushindi wao unapatia wapi? Kwa mfano nikuulize ushindi wa mtu kaja mwanaume kaja akakupiga kwako mbele ya mkeo na kachukua anachokitaka katembea. Afu wewe utakwenda kumpiga kwake. Huo ubavu wako kwako ameshindwa kumpiga, utampiga kwake si unaona ndoto zani acha hizo. Unampigaje mtu kama yule? Mwenzako anataka pointi moja aongoze kundi aqualify. Tayari kashapita lakini hana uhakika wa kuongoza kundi. Yule USM Alger ana pointi 8. Anakuja hapa akikamatia bomba mpaka mwisho imekula kwako. Mfano umepata draw kule kwa Al Hilal. Unakuwa na pointi 5. Sawa? Mwenzako ana 8. Mechi ya mwisho hapo mpige zaidi ya goli 2, goli 3 labda. Na yeye mwenyewe hajapata kitu, ndio unakwenda. Ina maana wale wamekuja kucheza hapa.
Waliwahi kufungwa dhidi ya timu ya kutoka Algeria, lakini wakapindua meza pia ugenini kwenye fainali ya kombe la shirikisho.
Pindua meza wapi? Hapa kapasuka 2-1. Goli 2 za ugenini, yeye kapata goli 1 la ugenini, kapandua meza, meza kaipindulia wapi?
So wakapata ushindi lakini bao moja.
Goli ngapi? Goli 1 na hapa kapigwa ngapi?
Lakini alimfunga Belouizdad bao 4 hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Na yeye kule kapigwa ngapi?
Alipigwa.
Yanga ile unazungumza sio huyu mwenye utapiamlo.
Eh?
Yanga ile ya kina Aziz Ki, wakati ule Aziz Ki ukiingia na kutoa njiani, Aziz Ki anagonga anatembea pembeni. Sasa hivi Aziz Ki, kuna Aziz Ki Hamisa Mobetto kaua kila kitu mule.
Lakini kana kwamba ujio wa Ramovic kama kuna mabadiliko pia.
Mabadiliko yapi unayoona wewe kwa mfano?
Timu inafanya vizuri, wanashinda.
Uzuri upo unafanya vizuri kwa hii ligi ya ndani?
Ndio.
Ligi ya mabingwa akafanya vizuri gani?
Na walifunga
Kumfunga Mazembe marehemu huyo.
eh?
Mazembe marehemu sio Mazembe ile kwa kicheza na Simba, kina Mputu, kina Samatta, hiyo ndio Mazembe. Inter Milan anamfunga Mazembe kwa tabu, klabu bingwa dunia 2-1. Ile ndio ilikuwa Mazembe ilikuwa anacheza na Simba, sio Mazembe hii. Mazembe alitokea timu B huku anapandishwa kucheza timu kubwa, sema Mazembe, kuna Mazembe, kuna marehemu Mazembe mule bwana.
Lakini kwa jinsi ambavyo ulivyoangalia jinsi wanavyocheza katika mechi ya TP Mazembe, kuna mabadiliko umeyaona?
Mabadiliko kwa aliyokutana naye ndio anaonekana mabadiliko hapa. Kutana naye Zofa hali yule.
Sio kama timu nzuri.
Timu nzuri kwa ligi yako na timu zako za Bongo kutokana na jamaa kazamini. Unaambiwa hivi, unapodhamini timu kwenye ligi ni moja. Wewe unadhamini timu zaidi ya moja, unategemea nini? Wakati mimi nimekudhamini na kauli kubwa kuliko wewe, unasema nini wewe?
Wanazungumza kwamba uwepo wa Clement Mzize na Aziz Ki wako vizuri kina Pacome.
Si anakutana na watu kama wale Mazembe machizi wale, mbona Mwarabu kashindwa kumpiga kule? Mbona Al Hilal kaja kampasulia nyumbani hapa hapa? Unazungumzia nini? Mabadiliko gani unayoona wewe?
Yaani kwa jinsi ambavyo ulivyoangazia kwamba Young Africans hatoboi.
Mabadiliko utakayoyaona tuyaangalie mechi ya Al Hilal hiyo kule Mauritania, au tuangalie wale Waarabu wakati wanakuja hapa MC Alger, ndio utakapokuja kujua mabadiliko yapo au mabadiliko tu upepo unapotea huo.
Wao wamezungumza kwamba watapata ushindi ugenini
Ushindi wapatie wapi ndugu yangu? Kwa yule kasimama tu Ibenge yule.
kwa kikosi cha.
Yeye afanye lolote yule. Ibenge mwenyewe kakwambia Simba ndio timu ambayo anayogopa hapa Tanzania. Mfano wake wakati anahojiwa kaja na vita hapa, alikuwa anakwambia Kaja na Elmereki hapa akakwambia, yaani anakwambia hivi, Simba ya kwenye ligi sio Simba kwenye mashindano ya kafu. Utaisoma Simba kwenye ligi, kwenye kafu unaumia. Ubaya umerudi.
Kwamba wewe unaamini kwamba Yanga atafungwa leo?
Yaani sio Yanga atoboi, swala la kufunga Yanga kutoboa atoboi ni ndoto hizo. Waandae msiba kesho, mimi nakwambia tuombe wai na uzima.
Kama atashinda?
Ndio nakwambia hivi, ukisikia mtu leo anapumulia kashaambiwa anakufa pale sasa hivi, afu bahati Mungu katika kheri yake ndio inaweza ikawa hiyo.
Eh?
99.99% yule marehemu.
Lakini kwa jinsi ambavyo unavyoangalia Young Africans, kama kuna mabadiliko pia hivi ya kiuchezaji.
Mabadiliko unayoona wewe ni mabadiliko ya kawaida. Yanga, mtu yote mtu wa Yanga acha kuzungumza unafiki, azungumze reality. Yanga ya mwaka jana ndio Yanga ya mwaka huu. Tuache unafiki, tuache upenzi, tuzungumze haki kisoka. Yanga ya mwaka jana ile mwishoni mpaka nakuja kuchukua ndoo, Yanga anacheza na Mamelodi ile ndio Yanga hii ina mabadiliko.
Tofauti iko wapi?
Wewe unaweza kwenda kumsajili Zali Mwenda, wewe unasema kuna timu mule.
Lakini Mwenda si achezi?
Unaenda kumchukulia nini kama chezi?
Si bado, yani kwamba tukizungumza waliokuwepo hivi sasa.
Kama nani?
Eh?
Sasa wewe mfano hivi, wewe nikuulize wewe, Yao Yao na Kibwana Shomari unamchagua nani kucheza?
Wapo kina Clement Pacome.
Wote wawe katika hali yao sawa sawa, unamchukua nani?
Upande wangu mimi.
Mtu yote Yanga muulize swali hili, atamwambia acheze Kibwana Shomari.
Wewe unamchagua nani?
Wewe unaona wewe nani? Mimi Simba. Lakini nakuuliza wewe swali, mimi najua kwamba Kibwana tuela tu. Hapo.
Si hapo kwa timu zote hayo Simba na Yanga hapo.
Sawa. Kila mtu anayemwahi, si yule pale tunaona katika mchezaji wetu Joshua Mutale katoka kwao na goli 14 na assist 7. Hapa anaruka ruka tu.
Kwa sababu
Ndio misumari ya kibongo, hapa ndo bongo.
kwa kwamba kuna misumari kwa wachezaji.
Wenyewe bwana anapiga na misumari, uongo babu, hamna asiyejua, kila mtu anajua hilo.
Ndio maana hawafanyi vizuri.
Ndio kutaba mara umeumia hapa, umeumia mara ndio chaumia ueleki. Wewe toka hapa tu hapa. Na kinachomua Aziz Ki ni tungi yake na Hamisa Mobetto yule. Wenyewe wanashangilia kwamba ndo anamalizana hayo mambo.
Eh?
Hamisa Mobetto babu. Ndio anamaliza mambo. Aziz Ki ukimgusa hivi katoka kwenye njia. Aziz Ki mwaka jana unakuja unagonga kwenye mwili unaondoka mwenyewe, uchukui mpira. Aziz Ki anagonga hapa anatoka kwenye njia, anatoka Mazembe juu. Ndio juzi anamtoa njiani, mtu anagonga hivi anatoka kwenye njia. Aziz Ki ndo alikuwa yule.
Lakini mechi si umeona juzi alifanya vizuri.
Vizuri vipi alivyofanya?
Katika mechi zile za TP Mazembe. Simuona ametoa assist na kushinda bao.
Baba, mechi zile waliocheza kidogo niambie Mzize, Mudathir haya, hao ndio watu wanaocheza. Baka ndio ukuta kule nyuma. Yobu Agiso uniambie, unaambia Aziz Ki, Aziz Ki anafanya nini Aziz Ki? Aziz Ki kaisha yule.
Kwa hiyo kushuka kwa viwango vya wachezaji kutokana na hiyo nani?
Bata limezidi bata, kuachiana sana bata. Wenzetu wa Amerika Kusini kule bata kicha kawaida, lakini wenzetu wanaishi kwenye misingi ya soka. Watu wanakaa makambini kwao, lakini mtu anajijua. Wakati wa kulala saa 2 saa 3 kitandani analala. Wachezaji kibongo saa 2 kalale ndani, yuko kwenye mitandao ya kijamii YouTube mpaka usiku wa manane. Anachukua mpira unaenda wapi? Mwangalie Shabalala yule. Yule mtoto yule bwana mdogo anaishi kwenye maisha ya kisoka yule. Muda wa kupumzika kapumzika. Shabalala shamuda anaumia umia ovyo. Shabalala shakuta sio na habari za nani, sio demu gani, sio kakwenda klabu, wapi kaonekana. Mwangalie Mudathir haya yule pale. Umri wake mkubwa yule pale. Ushaona Mudathir anaumia umia ovyo? Ushaona Mudathir kaonekana sio wapi wapi? Ndio inatokea misingi ya kisoka kama vile kibongo.
Kwa hiyo wana Yanga wafahamu kwamba leo wanapoteza kwenye game yao.
Yaani wao wenyewe wanajua kwamba mechi ile balaa kwao. Yaani pointi 3 Yanga kule hapati. Chupu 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 kajitahidi kapata pointi yake moja. Na bado balaa kwake linakuja. So pointi moja bado. Yaani Yanga hana option mbili, option yake ni kushinda tu. Sasa kashinda mwenzake naye anamsubiri, anamwangalia anashinda.
Lakini akipata alama moja anaweza kafunga mabao mengi hapa mpinzani wake.
Amfunge nani baba? Ampige goli 3 Mwarabu hapa anamtazama tu sio?
Inawezekana?
Yeye mbona akupiga goli 3 4 kule?
Kwani Yanga mara kwanza kufungwa mabao mengi na kufunga mabao mengi pia.
Sio Yanga hii sasa. Sio Yanga hii. Yanga hii kufunga katika ligi mpaka na mikono anapiga mikono goli. Zangu acheni habari hizi bana. Angalieni na mambo. Anaguswa mtu Dube sasa hajaguswa kaanguka ametokea penalti anapiga Aziz Ki.
Unaambia nini wana Yanga?
Naambia nini? Naambia jipangeni balaa hilo. Baya baya umerudi huo. Mnyama mlikuwa mnasema oh anajenga timu aje. Sasa hivi mnaanza kubadilika. Oh hawataki timu, wanataka ubingwa wao. Hilo sisi turuhusu kila mtu acheze mechi zake. Afu tuangalie.
Lakini kwa kikosi cha Young Africans na Simba ukilinganisha kwamba kipi bora?
Simba kwa bora. Simba anacheza kitimu. Simba amekamilika, Simba ana ukuta. Simba uko vizuri.
Ukimtoa huyu ukimuingiza yule yule, ukimtoa huyu. Sasa hebu angalia, akitoka Shabalala akiingia Valente Nouma, mchezo wa cheza. Huku Kapombe Kijiji kama kawaida, hapa katikati Shemalondo alikuwa anazingua. Ukimweka Shemalondo ukimwondoa hapa kuna Abdulrazak Hamza, ukimtoa kule Chamuka Rabwa. Hapa katikati kuna Kagoma. Kuna yule mtoto wa Kajefa akiingia Ngoma tu akasema lai yeye Ngoma anaondoka. Ngoma kakaza kabadilika Ngoma, watu hawaamini Ngoma anaongezewa na mkataba yule Ngoma. Pale juu kuna yule Dibra. Sio unajua Bongo bwana majina ya Kireno anapata. Sio Debora. Debora Fernandes Mavambo, sio Debora, mnamharibia jina lake babu. Debora Fernandes Mavambo, sio Debora.
Kwamba kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, wanaamini kwamba Simba atafanya vizuri.
Balaa kubwa hilo. Balaa kubwa linakuja hilo. Tutaliangalia hapo hapo. Si mwezi wa tatu tuombe Mungu.